Ehe, nani wewe mwenzetu? Mbona mikelele mikelele asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu? Umetumwa?
Ah, samahani mlinzi. Mimi nimetoka kijijini. Nikasema nigonge tu. Naitwa Fami. Nimepewa maelekezo kwamba nyumba namba 12 anaishi kaka yangu. Ndio maana nikaja nikagonga hapa. Ah ah.
Alafu nyinyi mnakuwaga wezi nyinyi. Mnatumwa tumwa nyinyi. Ma CIA nini nyinyi mmetumwa? Kuja kupeleleza nyumba za watu au sio? Oya, mimi mwenyewe kitengo ujue. Ndio maana nikasema nyinyi mnaweza mkawapelelezi.
Hapana.
Hebu nisubiri hapo. Halo bosi. Ah, kuna kijana hapa nje hapa. Mweupe mweupe hivi mrefu kidogo. Eh. Inaonekana shamba shamba huyu akuja kuja huyu kijijini huyu kabisa huyu. Huyu kama sio from Binga huyu. Ah. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Fami.
Anaitwa Fami. Shika, ongea na simu. Shika simu vizuri, simu ya bei hiyo.
Eh, ndo mimi Fami nipo hapa nje. Eh. Aya, asante, asante kaka.
Eh. Ah, bosi. Hao wengine hawa sio kuruhusu, hao wengine unajua wanakuwa wametumwa hawa wapelelezi hawa. Ah, unamfahamu eh? Ni mdogo wako? Ah, basi sawa, haina shida. Hata kuingia tu kwenye nyumba za watu tu umekaguliwa. Umekaguliwa na kamati ya ulinzi, umepitishwa?
Ah, samahani.
Una mabomu mwe?
Hamna, ni nguo zangu tu hizi. Za kubadilisha.
Mimi mnakuwaga na mabomu nyinyi. Hujaoga siku ngapi wewe? Yaani nyinyi ndo wale watu kutoka kijijini kule wakisikia kaka kafanikiwa huko, basi mnajua kabisa huku kula milioni 3 uhakika. Sasa nisikilize, umekuja kwenye huu mjengo, sawa? Hapa hakuna kufanya kitu chochote mpaka unishirikishe mimi. Mimi ndo jenero jeshi humu ndani, si umeelewa? Ukipakuliwa chakula chochote utachogewa ule, lazima kwanza uniletee mimi nikague, hakujategwa bomu, hakina sumu, alafu ndo uge wewe ule, sawa?
Sawa.
Kulala saa 11 jioni, kuamka saa 11 usiku, tunasaidiana lindo, si umeelewa?
Sawa mlinzi.
Hakuna kufanya chochote bila kunishirikisha mimi. Mimi ndo baba mjengo, si umeelewa?
Sawa sawa.
Pita.